Pia ni mwenyekiti wa mdahalo huu Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim Al-Naqshbandi kwa ajili ya kutoa salamu ama neno, lakini pia kwa ajili ya kukukaribisha wewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Naomba tuongeze makofi mengi sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mola iwe nanyi. Shalom. Mheshimiwa Waziri Hamza Hassan Juma, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ukimwakilisha Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, mzee wetu Mheshimiwa Hemid Abdullah, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Idara ya Dini wa Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mchungaji George Fupe, Mheshimiwa Naibu Mkurugenzi wa Idara ya Dini ya Jumuiya yetu Sheikh Talib Ahmed Abdallah, Mheshimiwa Naibu Msajili ambaye uko hapa lakini pia ukimwakilisha msajili, Mheshimiwa Hussein Wakili Msomi, mkurugenzi wa Global Peace Foundation, Mheshimiwa Dr. Rioba Chacha, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, Mchungaji Christosila Fupe, Kalata, Christosila Kalata, hujanipa upako naona labda. Mheshimiwa dada yetu Fatma Kiklis, balozi wa amani, lakini mratibu wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kukaribisha kuna mambo niyafanye. Kwanza nimeona kuna baadhi ya viongozi wetu ambao wako hapa hawajapata utambulisho, lakini napenda nitambue uwepo wa Mheshimiwa James Mbatia ambaye yuko hapa. Napenda tutambue uwepo wa Dr. Mchungaji Gamba yuko hapa. Napenda tutambue uwepo wa mchungaji wa IPM almaarufu, mzee wa mistari ya kote kote, yani huyu ndo mwana maridhiano kweli kweli. Lakini namuona pia mchungaji Opio yuko pale. Mchungaji Opio, kiti chako kiko hapa. Wambura, mpe kiti mchungaji Opio nafasi yake hapo. Lakini pia napenda utambue mwalimu wangu Profesa Ndalima ambaye amekwisha tambulishwa. Huyu ndio profesa ambaye aliyenifundisha, ni mwalimu wangu, yuko hapa, ambaye katika jumla ya mafundisho yake alipata kuniambia, ukitafunwa na mbwa mara ya kwanza ni kosa la mbwa, lakini ukitafunwa na mbwa mara ya pili ni kosa lako. Eneo lile lile, mazingira yale yale, akakutafuna, hilo ni kosa lako. Maneno ya profesa naishi nayo, sitakubali nitafune na mbwa mara ya pili. Lakini tunaye mchungaji ambaye ni kiongozi wa Mabudha Afrika, ambaye ni mjumbe katika idara yetu, Bwana Nsekara yuko hapa, ni kiongozi wa Mabudha. Lakini Baba Askofu Kameta nimemwona pale, ni mjumbe wa idara ya dini, yuko pale. Lakini Baba Askofu Peter Kimanza yuko hapa, namuona.
Na Baba Askofu, angalia majina yanapotea, Charles Howard, nimemwona yuko hapa, lakini Sheikh wetu Sheikh Hamid Jalala yuko hapa, Sheikh wetu Sheikh Abdallah Ndauga ambaye atatoa mada baadaye yuko hapa, Sheikh Gulam Ibrahim Gulam, katibu wa Baraza la Jopo la Masheikh Tanzania yuko hapa, Mr. Aba, kuna kina Sheikh Ibanza, ndugu zetu wa Budha, Hindu, Singa na wengine ambao waliopo hapa, nimeona nijazie, na wengi ambao wako hatuwezi kuwatambulisha wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilitakiwa niseme alafu nikukaribishe, lakini kinachonidhihirikia hapa, pamoja na kuwa umesema utashiriki mdahalo mpaka mwisho, utashiriki mdahalo mpaka mwisho, na kushukuru sana. Takbir. Angekuwa anayeongea ni fupi angesema haleluya, kwa sababu naongea mimi nasema takbir. Kwa hiyo wakati wako utasema haleluya. Mgeni rasmi ataendelea kuwepo pamoja nasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya mimi kusema lolote na kukaribisha, nimeona kuna watu watatu muhimu waseme kabla ya wewe hujasema lolote. Kwanza tunao partner wetu kutoka Kenya, Rais wa KEMNAC ambaye yuko hapa. Yeye atakuja atatoa salamu za ndugu zetu wa Kenya. Lakini pia Dr. Rioba, mkurugenzi mkuu wa chombo chetu cha TBC, ambaye amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba TBC inakuwa ni ya kisasa. Shirika la Utangazaji Tanzania ameliboresha kwa namna kubwa sana. Ni TBC sio ile ambayo tuliyoizoea huko nyuma inayokwenda kidijitali, na amefaulu sana katika eneo hilo la teknolojia. Kwa yeye aseme, atoe salamu, pamoja na kuwa ana mada yake, lakini kwanza atoe salamu zake kabla yako, alafu baadaye pia tumsikilize msajili, naibu msajili aseme, ili hawa nikiwapa hizi dakika 5 6 waseme kabla yako, alafu ndipo nami nitasema ili nikukaribishe. Sasa nimwombe Sheikh Juma Ngao, rais wa KEMNAC kutoka Kenya, ili atumie dakika 5 kutoa salamu za ndugu zetu wa Kenya ambao ni majirani zetu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Msajili kwa maneno matamu, maneno mazuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme machache kabla ya kukaribisha kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, jumuiya ambayo inawaleta viongozi wa dini pamoja na wale viongozi wa kimila. Nikupe pia salamu za mlezi wetu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, ambaye tulitarajia tuwe naye leo, lakini kama unavyojua kwamba leo kuna kikao kikubwa kinachoendelea. Lakini pia salamu za muasisi wetu wa jumuiya hii Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, hakika leo ni siku ambayo jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania ikishirikiana na Global Peace Foundation Tanzania tumeratibu suala hili muhimu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Leo tumekutana hapa si kwa ajili ya maneno tu, bali kwa ajili ya kujadili kwa kina, kutafakari na kupanga mikakati itakayotuongoza kuhifadhi amani, kutetea haki na kuimarisha demokrasia. Kwanza niwapongeze wote mliojitokeza, vyama vya siasa, viongozi wa dini, waandishi wa habari, wawakilishi wa mashirika ya kiraia, taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali.
wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa hakika bila mchango wenu, juhudi hizi za kujenga utulivu wa kisiasa zisingeweza kufanikiwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa nguvu hii hata kuweza kuandaa mdahalo kama huu. Niseme tu kwamba uchaguzi ni fursa ya kuonyesha uzalendo wa kitaifa, ni chaguo la amani la kuamua kuchagua viongozi wetu kwa namna inayofaa na namna shirikishi. Lengo letu hapa ni wazi: kuhakikisha mdahalo huu unachangia kuelimisha wananchi, kutetea ukweli na uwazi, kupunguza mvutano na kusisitiza umuhimu wa kufuata sheria na taratibu katika mchakato wa uchaguzi ili amani yetu idumu. Na haya ni miongoni mwa malengo yetu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tukisoma katiba yetu ya Jumuiya ya Maridhiano ya Amani Tanzania ibara ya pili 11 mpaka 13 inasema madhumuni ya jumuiya yetu: kusimamia amani na utulivu kwa Watanzania bila kujali imani, dini, mila, rangi wala itikadi za kisiasa. Kuleta mwafaka katika mambo yanayosababisha tofauti katika dini, siasa na madhehebu mbalimbali nchini. Kuwaelimisha Watanzania juu ya umuhimu wa kudumisha amani na utulivu kwa ajili ya maendeleo ya taifa na mtu mmoja mmoja. Hiyo ni katiba ya jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa maana mdahalo huu ni sehemu ya kutekeleza katiba yetu ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Lakini pia mdahalo huu ni kielelezo tosha juu ya kukua kwa demokrasia nchini. Leo tumekaa hapa viongozi wa dini, lakini na vyama vya siasa kuzungumzia amani kuelekea uchaguzi mkuu. Hichi ni kielelezo kwamba nchi yetu imekomaa katika swala zima la demokrasia. Na hili kuhakikisha uchaguzi ni huru, wa haki na wa amani, kuna wajibu wa kila mshiriki katika mchakato, washiriki wote kwa maana ya vyama na wagombea, wajibu wa kuwaheshimu wengine, kutotumia siasa za chuki na kushiriki kwa misingi ya ukweli, kuwa wawazi kuhusu sera zao na mipango ya utekelezaji, kutoa nyenzo za kuelimisha umma kwa lugha rahisi inayoeleweka. Lakini pia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, vyombo vya usalama na vituo vya sheria kufanya kazi zao kwa makini, kwa uadilifu na kwa usawa, ili kuwafanya wapiga kura na wale ambao wanaopigiwa kura wajione kwamba wana amani ya kutosha katika kushiriki katika zoezi lote hilo. Lakini vyombo vya habari kuripoti kwa uaminifu taarifa zao, kuchunguza taarifa kabla ya kuzitoa na kupinga uzalishaji wa uongo, kutoa jukwaa la uwazi kwa majadiliano ya sera na hoja za wagombea. Lakini pia kwa mashirika ya kiraia na viongozi wa dini, nao wana wajibu wa kuendeleza kampeni za elimu ya uraia, kutetea haki za wapiga kura na kuhimiza msamaha na uvumilivu. Lakini sisi viongozi wa dini tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kuhamasisha watu kuendeleza amani na kutojihusisha na vitendo vinavyoweza kuchochea ubaguzi. Lakini vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wanapaswa kushirikishwa kikamilifu katika mchakato. Sera za kujumuisha lazima ziwe wazi na zenye kutekelezeka. Na hasa vijana. Vijana ni watu muhimu sana. Sheikh Ngao ametueleza pale Gen Z namna walivyowachemsha kule Kenya. Vijana wasipoandaliwa mazingira mazuri, linaweza kuwa ni bomu ambalo linaweza kuleta madhara makubwa, na hasa katika eneo la maadili. Maana ukikosa vijana ambao wenye maadili, hawatakuwa ni vijana wasikivu wala wenye kufata maelekezo yoyote, kwa sababu wanakosa maadili. Lakini pia niwakumbushe viongozi ambao tuliopo hapa na wale ambao wanatufuatilia kwamba sisi kama viongozi tuna wajibu na tuna dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini mbele ya tunawaongoza, kwamba tunatakiwa tuwe ni watu tuliokaa sawa sawa au tulionyooka katika mambo yetu, kwa sababu tutakapoharibika sisi hakuna ambaye atakayefaa tena. Kiongozi lazima uwe ni wa mfano. Lazima uwe ni kiongozi wa mfano katika kila jambo. Nakumbuka maneno ya Abu Sufyan Thauri, au ni maneno ambayo wanasema qalahu al-Arab, alisema kuwaambia wasomi, ya rijal al-ilmi ya milha al-balad man yuslihu al-milha idha al-milhu fasad. Ya rijal al-ilmi, enyi wasomi, ya milha al-balad, enyi chumvi ya nchi, chumvi ya mji, man yuslihu al-milha idha al-milhu fasad, nani ambaye atakayetengeneza chumvi pindi chumvi itapokuwa imeharibika? Chumvi ndiyo ambayo hutumika kutengeneza kilichoharibika. Kama ni samaki, kwa sisi watu wa pwani, ili samaki akae muda mrefu anatiwa chumvi, anaanikwa, anaishi hata miezi miwili mitatu. Sasa chumvi yenyewe ikiharibika, nani ambaye atakayeitengeneza? Sasa rijal albalad ni sisi, milhu albalad ni sisi. Sisi ndiyo chumvi ya nchi. Kama viongozi hatutakaa sawa, nani ambaye atakayetutengeneza? Kwa hiyo jambo hili ni jambo la kuliangalia sana, ambapo pia hata nimeona katika Mathayo 5 mstari wa 3, Bwana Yesu alisema pale, antum milhul ardh, ninyi ni chumvi ya dunia. Walakin idha fasada almilhu fabimadha yumallahu, lakini chumvi ikishaharibika itatiwa nini ili ikolee? Yani maneno ya Abu Sufyan Thauri na maneno ya Jesus mwana wa Maryam yanafanana, kwamba chumvi ikishaharibika itatiwa nini ili ikolee, inatengenezekana namna gani? Kwa hiyo kila mmoja aone kwamba anatakiwa anyooke katika eneo lake ili kuifanya nchi imuige kama kiongozi ambaye ni mfano kwa wengine. Nakumbuka maneno ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu, baba yetu, ambayo naye alimkoti Ibn Duraidi. Ibn Duraidi alisema, innama almar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasana liman wa'a, kwamba hakika si vingine mtu ni hadithi baada yake. Mtu yoyote yule baada ya kuondoka kwake atabaki kuwa ni hadithi, basi kuwa hadithi njema kwa watakaofuata. Mheshimiwa mgeni rasmi, mdahalo huu ni mwanzo wa safari tu na wala si mwisho. Ninaomba kila mshiriki aangalie nafasi yake ya kuwa mlinzi wa amani na haki. Kuna vitu viwili hapa ambavyo tunavizungumza mara nyingi, amani na haki. Kuna wengine wanasema tuzungumzie haki tu, tusizungumzie amani. Na kuna wengine wanasema tunazungumzia amani tu, hatuzungumzie haki. Kwa hakika amani na haki ni watoto pacha, ni vitu vinavyokwenda pamoja. Hakuna amani bila haki na hakuna haki bila amani.
Kama hakuna haki, amani haipo. Lakini pia kama hakuna hiyo amani, na haki pia haipo. Maana utaitafuta wapi? Wakati ndio kimeshanuka na kinanuka kweli kweli, utaweza kwenda mahakamani kutafuta haki yako? Kikishanuka, mtu anaweza kuingia ofisini kwako akafanya atakacho. Anaweza kuingia dukani kwako akafanya atakacho. Kwa hiyo hakutakuwa na haki. Kwa hiyo bila amani hakuna haki, na bila haki hakuna amani. Lakini amani ndiyo jambo la kwanza, kwa sababu mkiwa nayo ndio mtatengeneza kila kitu. Ndio mtatengeneza kila kitu. Kwa hiyo viongozi wasikutane na kuimba tu, bali watimize ahadi zao kwa vitendo. Wadau wa media wawe watangazaji wa ukweli na waelimishaji, sio wasambazaji wa chuki. Jamii za wazazi na shule zifundishe maadili ya uadilifu, upendo na kujali wengine. Vijana waheshimu madaraka na sheria na wahakikishe wanashiriki kwa njia za kujenga. Kwa hiyo natumai kupitia mdahalo huu tutatengeneza agenda mahiri itakayotuongezea uwazi wa mchakato, kuwezesha mawasiliano ya busara na kuimarisha uelewa wa haki za wapiga kura. Ninaamini Tanzania inaweza kuwa mfano mzuri wa uadilifu na tunaweza kufanya hayo, na hatukuanza leo, na ni watu ambao tumekomaa sana katika demokrasia na tunaweza kujisimamia sisi wenyewe. Mimi niwashukuru kwa muda wenu, kwa uwazi na kwa nia ya dhati kabisa ya kufanya kazi kwa ajili ya taifa letu na hata kuweza kuhudhuria leo. Naomba viongozi wa Tanzania wenzangu, viongozi wa dini, tusaidiane katika kulilea taifa letu, lakini tuendelee kumwombea sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake kwa ujumla. Sisi tuna wajibu wa kuwaombea viongozi. Kiongozi akishaombewa akinyooka, basi sote tunaweza kunyooka. Lakini kiongozi akipinda, tutapinda sote. Ili asipinde, lazima tumkabidhi kwa Mungu. Tumuombee. Tumuombee, na ndio maana katika jumuiya yetu tuna idara ya mambo ya dini. Kazi ni kuratibu swala la dua na maombi kuliombea taifa letu, kwa sababu peke yetu hatuwezi, lazima tupate msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili amani yetu iendelee kubaki ni historia njema ambayo inayoshukuriwa duniani kote. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema haya, ni kuombe sasa kwa niaba ya makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar uje utufungulie mdahalo wetu huu ambao wasomi waliopo hapa